Naam, kinachoendelea Mashariki ya Kati mchana huu, tunaambiwa jeshi la Israeli limesema kwamba limeshambulia mji wa kihistoria wa Baalbek nchini Lebanoni. Mashambulizi ya Israeli yamesababisha watu 19 kupoteza maisha, wakiwemo wanawake 8 karibu na mji wa Baalbek mashariki mwa Lebanoni. Wizara ya afya ya nchi hiyo imeripoti taarifa hiyo. Hilo limejiri saa chache tu baada ya makumi ya maelfu ya wakazi kukimbia kutokana na maagizo ambayo yalitolewa na jeshi la Israeli kuwataka watu katika maeneo hayo kuhama. Meya Mustafa Alisheri aliambia BBC zaidi ya mashambulizi 20 yaliripotiwa siku ya Jumatano alasiri katika eneo la Baalbek na matano wanasema ndani katika jiji lenyewe ambapo kuna jumba la hekalu na la kale la Kirumi ambalo linatambuliwa na UNESCO. Jeshi la Israeli limesema kuwa limeshambulia vituo vya amri ya kudhibiti vya Hezbollah pamoja na miundombinu huko Baalbek pamoja na Nabatieh kusini mwa Lebanoni. Jeshi hilo pia limesema lililenga vituo vya mafuta vya Hezbollah katika bonde la Bekaa ambako Baalbek ipo. Wanasema pia halikutoa maelezo zaidi, lakini shirika la habari la serikali la Lebanoni limesema kwamba matangi ya dizeli yalipigwa katika mji wa Doris ambapo Bwana Sheli alisema picha zimeonyesha moshi mwingi mweusi ukipanda angani. Mashambulizi hayo yamekuja huku katibu mkuu mpya wa Hezbollah akisema kundi hilo litaendeleza mpango wake wa vita dhidi ya Israeli chini ya uongozi wake na kwamba halitadai kusitisha mapigano. Akizungumza siku moja tu baada ya uteuzi wake kutangazwa, Qasim alisema kwamba atafuata ajenda zote za mtangulizi wake Hassani ambaye aliuawa katika mashambulizi ya anga ya Israeli katika jiji la Beiruti mwezi uliopita. Na wakati hayo yakiwa yanaendelea, tunaambiwa kwamba waungaji mkono wa Kipalestina wamekatiza hotuba ya Kamala Harris. Waandamanaji ambao wanaunga mkono Palestina wamekatiza hotuba ya makamu wa rais wa Marekani na mgombea wa chama cha Demokrati Kamala Harris wakati wa mkutano wake wa kampeni za uchaguzi wa urais huko Washington DC. Vyombo vya habari vimeripoti kuwa Kamala Harris akiwa katika mkutano wa kampeni katika jiji la Washington DC alikabiliwa na maandamano kutoka kwa mamia ya watu ambao wameonyesha kutoridhishwa kabisa na sera ya utawala wa mwanasiasa pamoja na Rais Joe Biden kuhusu Gaza. Ikiwa imesalia chini ya wiki moja tu kabla ya uchaguzi wa urais wa Marekani wa Novemba 5, Kamala Harris alifanya mkutano katika El Press katika mji mkuu, eneo lile lile ambapo rais wa zamani Donald Trump alihutubia wafuasi wake kabla shambulio la Januari 6 mwaka wa 2021. Alipokuwa akihutubia umati wa watu, waandamanaji zaidi ya 300 walianza kupiga nara za kukosoa sera za utawala wa Bwana Biden pamoja na Harris kuhusu Gaza, wakivutia hisia za idadi kubwa ya Wamarekani. Waandamanaji hao walikuwa wamebeba mabango yenye ujumbe za kutaka Israeli iwekewe vikwazo vya silaha, huku wakisisitiza wakiimba Kamala, unasemaje? Hatutakupigia kura siku ya uchaguzi, umeua watoto wangapi huko Gaza? Makundi ya wanasiasa ya kidini za kijamii nchini Marekani yamekuwa yakimshindikiza Rais Joe Biden wa nchi hiyo alani vitendo vya ugaidi wa serikali ambayo inafanywa na utawala haramu kabisa wa Israeli dhidi ya Wapalestina katika ukanda wa Gaza. Tukiwa bado tupo katika habari hizi za Mashariki ya Kati, tunaambiwa balozi wa Sudani amelani Israeli kwa kuchochea moto wa vita nchini mwake. Balozi wa Sudani mjini Teherani ameulani utawala wa Kizayuni kwa kuchochea moto wa vita nchini mwake na kusema kuwa Israeli pamoja na makundi ambayo yanapigana kwa niaba ya madola ya kigeni ndiyo sababu ya maafa ambayo yanaendelea hivi sasa pale Sudani. Kwa mujibu wa shirika la habari la Farsi, Abdulaziz Hassan Saleh Taha amesema hayo mbele ya waandishi wa habari mjini Teherani na kuongeza kuwa kinachotokea Sudani sasa hivi anakuambia ni jinai kubwa ambayo wamenyamaziwa kimya au kupotoshwa na vyombo vya habari Jinai zote dhidi ya binadamu zinafanyika hivi sasa Sudani, na mnachokishuhudia leo hii ni sehemu ndogo tu ya jinai kubwa ambazo zinafanywa na wanamgambo pamoja na waasi ambao wanasaidiwa na utawala wa Kizayuni, yani Israeli. Balozi wa Sudani mjini Teherani ameongeza kuwa wanamgambo nchini Sudani wamefanya mauaji makubwa mno dhidi ya raia. Wanamgambo hao huwa wanachimba mahandaki na kuwafukia raia ambao wanawaua. Hawajali watoto wala vijana wala wazee, na hawajali wanawake wala wanaume. Hadi hivi sasa wameshawateka nyara maelfu ya maelfu ya raia na kuwafanyia ukatili ambao hauelezeki. Balozi huyo ameongeza kuwa utawala wa Kizayuni ndio chanzo cha vita ambavyo vinaendelea hivi sasa nchini mwake Sudani, na ameongeza kuwa magenge ya waasi na ya kigaidi yako chini ya Israeli tangu siku ya mwanzo kabisa wa vita. Magenge hayo yanayotokea katika nchi kama Nigeria na Chadi pamoja na Niger wanapigana bega kwa bega na waasi na kufanya jinai za kutisha dhidi ya raia wa Sudani. Hayo ya Mashariki ya Kati, mpenzi mtazamaji. Tutoke Mashariki ya Kati tuelekee Korea Kaskazini, ambapo tunaambiwa nchi hiyo imerusha kombora ambalo linashukiwa kuwa ni la masafa marefu. Korea ya Kaskazini imerusha kombora ambalo linadaiwa kuwa lina masafa marefu la ICBM kuelekea katika bahari katika pwani yake ya mashariki, jeshi la Korea Kusini limesema. Tukio hilo linakuja wakati uhusiano kati ya Korea hizo mbili zikiwa bado zinateteleka. Kombora hilo limerushwa mwendo wa takriban majira saa 1 saa za huko siku ya Alhamisi. Korea ya Kusini ilikuwa imeonya siku ya Jumatano kwamba Kaskazini ilikuwa ikijiandaa kurusha kombora hilo wakati wa uchaguzi wa urais nchini Marekani tarehe 5 mwezi Novemba. Mara ya mwisho Korea Kaskazini ilirusha kombora hilo mwezi Disemba mwaka jana, kinyume na vikwazo vya muda mrefu na vile vile vya Umoja wa Mataifa. Wanasema nchi jirani ya Japani imesema kuwa ilifuatilia kwa karibu kabisa urushwaji wa kombora hilo siku ya jana na kuongeza kuwa kombora hilo linatarajiwa kuanguka baharini ifikapo majira ya saa 2 saa za huko. Tukio hilo linakuja baada ya Korea Kusini pamoja na Marekani kuishutumu Korea Kaskazini kwa kutuma wanajeshi wake nchini Urusi kusaidia vita ambavyo vinaendelea kati ya Urusi pamoja na Ukraini. Kudaiwa kuwepo kwa wanajeshi wa Korea Kaskazini nchini Urusi kumeongeza wasiwasi kuhusu kuimarika kwa mahusiano kati ya Putin pamoja na kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong-un. Katika taarifa hiyo tunaambiwa mawaziri wa ulinzi wa Marekani pamoja na Korea Kusini Lloyd Austin pamoja na Kim Yong walifanya mkutano pamoja na waandishi wa habari katika jiji la Washington DC wakizungumza juu ya Korea Kaskazini, haswa kutuma wanajeshi katika nchi ya Urusi, ambapo Moscow pamoja na Korea hawajakubali wala hawajakataa hoja hiyo mara moja. Austin alisema kwamba wanajeshi wa Korea Kaskazini walitumwa Urusi na wamebadili na kuanza kuvaa sare za kijeshi za Urusi. Taarifa ambayo imetolewa mapema siku ya Jumatano katika kikao katika Baraza la Usalama la Kitaifa la Korea Kusini.